Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miskul khitami wa khairul anami. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, linapotokea jambo ni jukumu letu sisi wanadamu kulizingatia, iwe jambo hilo litakuwa la kheri au la shari. Mazingatio ni miongoni mwa nguzo za akili. Kama tulivyo binadamu, tumeumbwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tukapewa akili. Yeye mwenyewe Allah anajua kwa akili tulizopewa, bila shaka zinaweza zikatuongoza katika yale ambayo ni mazuri kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, tabaraka alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizu al-ghafur, kwamba ametakasika Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumbieni umauti, lengo ili kukujaribuni. Kwa nini Allah atujaribu? Kwa sababu binadamu siku zote tunajisahaulisha, tunakuwa na tabia ya kusahau, na hajaitwa mwanadamu ila kwa kusahau. Kwa sifa hii tuliyonayo, yako mengi ambayo Allah anayafanya kwetu ili kutujaribu, kujua nani miongoni mwetu amesimama vilivyo katika maagizo yake na nani anakwenda vitofauti na maagizo yake. Kuwepo kwa nasaha, mawaidha ni sababu ya kumkumbusha mwanadamu. Kwa nini akumbushwe? Kwa sababu mwanadamu huyu ana asili ya kusahau. Yote haya anayoyafanya Allah hatusemi amekosea. Alhikmatun yaf'al walhikmatun lam yaf'al. Hikma ni kwamba Allah amefanya na hikma hajafanya. Yaani ikiwa Allah atafanya jambo iwe litakuridhisha au litakuudhi, kwake Allah hajakosea. Na kama atafanya jambo ambalo litakuja kwa ridhaa tu ya kukuridhisha wewe bila ya maudhi, kadhalika Allah hajakosea. Ndugu zangu katika imani, jirani hapa kuna msiba na ni wahisani wetu wametudhamini uwanja tukimtangaza Allah kwa takriban siku 6, lakini kwa sasa Allah amewajaribu kwa kuwapa mtihani wa kufiliwa. Binadamu kuna wakati magumu au dhiki inaweza ikakukumba kwenye maisha yako, lakini usisahau kwamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sote hawa tumetoka kwa Allah na kwake Allah ndiyo marejeo yetu. Kabla hatujaingia katika dua, nichukue fursa hii kutoa nasaha fupi. Nasaha yenyewe inahusiana na safari, safari ambayo haijulikani ni lini tutaondoka.
Ambayo hatujui tutasindikizwa na akina nani. Tunajua tunakoelekea hatuna support wala hatuna company zaidi ya matendo yetu mema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mtumwa au mpita njia, yani wewe ni mgeni au mpita njia. Gharib ni mgeni, sio mtumwa. Samahani kwa hapo. Kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au abiru sabil, au mpita njia. Hii hadithi ni sahihi. Na tena alipokuwa anaizungumza hadithi hii Mtume Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasimulia, nabii alimpiga kwenye bega lake, alimshika kwenye bega lake, yani alimshika begani huku akimwambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mtumwa, yani wewe ni mgeni au mpita njia. Ni kweli sisi ni wageni, na kama sisi ni wageni, sisi ni wageni ambao tumetoka wapi? Na hapa tulipo ni ugenini. Sisi ni wageni hapa duniani, wageni wa nani? Na sisi ni wapita njia, tunasafiri kwenda wapi? Haya ni maswali ambayo mwanadamu wa Kiislamu utajiuliza haya maswali na ukapata majibu, bila shaka utakuwa umeyatendea kazi matumizi ya akili yako, kwa sababu kuna wakati matumizi yanakwenda vitofauti na matarajio. Kuna mtu anaweza akafikiria kutokana na akili zake kwamba mimi ni binadamu, nipo duniani, nishaumbwa, nishazaliwa, naishi, nikifa potelea mbali, nikiingizwa kaburini habari zangu zinakwisha. Nani alikuambia ukiingia kaburini habari zako zinakwisha? Nani alikuambia? Yaani kuna watu wanasema bora nife nikapumzike, wakidhani kweli watapumzika. Wallahi ni msiba, hakuna kupumzika. Yaani mimi nasema afadhali duniani tunaishi kwa kupumzika. Inawezekana leo ukafanya madhambi, shaambiwa ukifanya madhambi utaandikiwa madhambi, sawa? Lakini huwezi ukaadhibiwa unapofanya madhambi, unasubirishiwa. Yaani adhabu yako imebaki pahala, siku itafika utaadhibiwa ikiwa hukutubia. Sasa unaweza ukaiba na usiadhibiwe, unaweza ukazini usiadhibiwe, unaweza ukatukana usiadhibiwe, inawezekana ukafanya chochote na usiadhibiwe. Unapumzika, hujapumzika? Lakini ukiingia kaburini, kitendo cha wewe kutolewa roho, kwa sababu maiti sio kufa. Kwanza tuelewane, maiti sio kufa. Hakuna tafsiri ya maiti inayosema maiti maana yake kufa. Hata Qur'ani haijatafsiri maiti maana yake kufa. Lakini watu tunaambizana fulani amekufa, sawa eh? Tunaambizana bwana, kuna maiti pale, ile maiti tunaashiria ni mfu. Lakini neno maiti tafsiri yake halisi sio kufa. Almautu, maiti maana yake alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye hali fulani na kuelekea kwenye hali nyingine. Yaani maana ya maiti ni kutoka kwenye nafasi fulani na kuelekea sehemu nyingine. Duniani tunaishi hapa duniani, kuna wafu wanatembea, kuna wafu wanatembea. Yaani duniani wako wafu ambao wanatembea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wafu na wazima wengi ni wepi, Mtume akasema wafu ni wengi kuliko wazima. Masahaba wakashangaa na wakamuuliza kwa nini? Akasema wafu ni wengi kuliko wazima kwa sababu inawezekana mtu anaishi duniani, anafanya harusi, sherehe kubwa, ana watoto, kumbe ni maiti, huyu ni mfu. Na inawezekana mtu mwingine anafukiwa udongo, mnaondoka mkamwacha kaburini, huyu bado sio maiti. Allah anasema ndani ya Qur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Msitakidi wale wanaouliwa katika njia ya Allah ni maiti, wale sio maiti bali ni wazima, wanaendelea kuruzukiwa na Allah. Hadithi tulionayo, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni nani? Naomba mnijibu, ishi dunia kana kwamba wewe nani?
Pita njia, pita njia.
Au ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Kila mtu apige mstari hapo, nitarudi kidogo, tuseme inshallah. Yaani kuna watu ambao wanafukiwa makaburini ni wazima, na kuna watu wanaishi duniani ni maiti. Kwa hiyo almautu bimaana alintiqalu min hali ila hali, maiti maana yake ni kutoka kwenye hali fulani kuelekea kwenye hali nyingine. Tumsalie Mtume,
Allahumma sallim alayhi,
tumsalie Mtume.
Allahumma sallim alayhi.
Ndugu zanguni katika imani, wallahi kuzingatia ni kitu muhimu. Kufa sio mwisho wa habari ya mwanadamu, kwa sababu unapoingizwa kaburini, kama wewe ulikuwa fujar, mtu wa madhambi, mtu anayejiona amejileta duniani mwenyewe, mtu anayeishi kama anavyotaka mwenyewe, sivyo anavyotaka Allah. Ukiingizwa kaburini, Allah anasema ndani ya Qur'an, annaru yuradduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa, moto huteremshwa makaburini kwa watu wakorofi ambao hawakumjua Allah mpaka siku ya Kiyama. Yaani mwanadamu ukijidanganya kwamba nikifa nitapumzika, kama ulikuwa mtu wa madhambi, ukiingia kaburini, kwanza nafsi yako inarejeshwa katika kiwiliwili chako. Waga nafsi inatolewa. Mtu akifa nafsi yake inatolewa, inatolewa nafsi yake inatenganishwa na kiwiliwili, baadaye inapandishwa mpaka Sidratil Muntaha, katika mkunazi ulioko baada ya mbingu saba. Kisha nafsi yake inarudi, huku binadamu wanafanya maandalizi ya kumwandaa huyu aliyefariki akawekwe kaburini. Na ndio maana kuna baadhi ya kila maiti yanapolazwa kitandani huwaga anazungumza, na mazungumzo yake hasikii binadamu wala jini, isipokuwa wanasikia malaika, ndege, wadudu na wanyama. Wanasikia mazungumzo ya maiti yule ambaye amelazwa baada ya kutolewa roho. Kuna baadhi watasema katika wale ambao walikuwa katika maasi, wakati nyinyi mnajiandaa kumpeleka kaburini, kama ni mtu ambaye anayo familia, anaye mke, ana watoto, ana ndugu, anao marafiki, atasema ya ahli, enyi watu wangu, ya abnai, enyi watoto wangu, aina tadhhabuna bi, mnataka kunipeleka wapi? Yani mtu ameona safari iliyoko mbele ni, yani kuna mazito sana.
Ni wanasema mnanipeleka wapi? Niacheni mi hapa, niacheni, afadhali niozee ndani ya nyumba yangu kuliko kunipeleka huko mnakotaka kunipeleka, kwa sababu wameshaona mbele kuna mazito, lakini nyinyi hamsikii. Na ndio maana mtu muovu akifa, mkimtazama katika kumuosha, asilimia kubwa sana wanakuwa wamekunja uso sana, yaani wanakuwa wanakasirika sana. Kwa wale ambao wana tabia ya kuosha maiti, kama unamuosha mtu naona jamaa amefura kweli, amekunja uso, maiti vipi? Kwani hajataka kufa ni? Si hajataka, kuna kitu mbele anakiona. Na unaweza ukamuosha maiti, ukitazama uso wake unatoa nuru, anafanya kama kutabasamu hivi, sio? Kwa wale wanaosha maiti wanayafahamu haya, lakini tumefundishwa na Mtume, unapokosha maiti utakayoyaona kwa maiti yaache hapo hapo chumbani, usitoke nayo. Allah tujalie tuwe miongoni mwenye kuhifadhi habari za maiti wetu, sema inshallah.
Amin.
Ndugu zangu katika imani, ikiwa aliyefariki ni mwema, nyinyi mnapanga mikakati, msafirishe, mara msubiri mjomba, mara anko ajaja, sijui shangazi, mara mke wake kasafiri kaenda Uarabuni hajarudi, hajapata taarifa. Yaani mnapiga kelele za kuzozana, tusikie wapi, tupeleke kwa babu, tuachie hapa hapa. Maiti anapiga kelele, jamani, acheni vurugu, nipelekeni mie, acheni kuniakhirisha, nipelekeni, kwa sababu anajua kule anakoelekea yako mazuri. Na ndio maana mwanadamu anapoingia kaburini lazima apate furaha kama alikuwa miongoni mwa waja wema, na kama alikuwa mwovu lazima apate dhiki. Adhabu ziko nyingi ambazo mwanadamu ikiwa utatafakari kwamba ukifa ndo unapumzika, bora ufanye mema sana, bora ufanye mema sana. Fanya wema ili wema ule ukakuokoe na adhabu za kaburi. Adhabu ziko nyingi. Unajua mwanadamu, sayalamuna ilma al-yaqin, utajua kujua kwa yakini, hina tafjahu al-manaya. Mwanadamu utajua kujua kwa yakini pindi akija malakal maut kuichukua roho yako, pindi utakapolazwa kwenye kitanda, pindi ambapo mkono wako hutoweza kuunyanyua wala kuukunja, yaani huwezi kunyoosha mkono wala kukunja. Siku hiyo ndo utajua kujua kwa yakini, siku ambayo utabebwa kwenye mabega ya wanaume mpaka kaburini ukabaki peke yako, hapo ndo utajua kujua kwa yakini. Unaweza ukaishi duniani ukisikia mawaidha unapuuza, ukisikia habari za Mwenyezi Mungu unapuuzia, lakini ipo siku utajua kujua kwa yakini, na hiyo siku ni siku ambayo malakal maut atakuja kuichukua roho yako. Ndugu zanguni katika imani, unapoingizwa kaburini, adhabu ziko nyingi. Kama wewe ulikuwa mja mwema, ukiingizwa kaburini utaona kiumbe katika kaburi lako, kiumbe chenye sura nzuri sana. Kama wewe ulikuwa mja mwema, kama ulikuwa mja mwema, utaona kiumbe mwenye sura nzuri, kiumbe anavutia. Alafu kiumbe yule atakuuliza, hal taarifni, je, unanifahamu? Utasema la, sikufahamu, na wala sijawahi kuona kiumbe mwenye kuwa na sura nzuri mfano wako. Kiumbe yule atakuambia, mimi ni matendo yako mema uliokuwa unafanya duniani, Allah ameyakusanya na kunijalia niwe kiumbe mwema, nikuliwaze kaburini na hadi katika uwanja wa mahakama nitasimama nawe nikikuliwaza. Ukiwa peponi nitakuwa sehemu ya burudani yako. Kama ulikuwa mja mwema, utaona jua linataka kuzama. Kama ulikuwa mswaliji, utaona jua linaelekea kuzama. Utasimama na kutaka kuswali na kutaka kuswali. Kitendo cha kusimama kaburini ili utake kuswali, utasikia sauti ukiambiwa, Hapa hamna habari za kuswali. Uliishi duniani maisha yako ukipenda swala, ukaishi katika swala, ukaamrisha watu waswali, ukawa miongoni mwa waswaliji. Hapa hamna habari za kuswali, hapa hamna habari za kuswali, hapa hamna habari za kuswali. Wanadamu utaanza kupata burudani. Na kama ulikuwa mtu muovu, utaona kiumbe mwenye sura mbaya hujapata kuona. Yani achana na zile movie za mavampire mnazotazama. Yani ukimwona vampire unasema mimi naogopa movie za mavampire, wanatisha. Hawatishi, wale wanachekesha. Ipo siku utaona kiumbe mwenye sura mbaya halisi, yani sura mbaya halisi, alafu kiumbe yule atakuuliza hal taarifni, je, unanifahamu? Utasema hapana, mimi sijawahi kuona kiumbe mwenye kuwa sura mbaya mfano wako. We nani? Takwambia mimi ndo yale matendo yako machafu uliokuwa unayafanya duniani, yale maovu uliyokuwa unayafanya duniani, Allah amenikusanya, nimekuwa kiumbe, nitakutia adabu kaburini. Ukifufuka kwenye uwanja wa mahakama nitakuwa nawe, ukienda motoni nitakuwa sehemu ya dhiki yako. Tumswalie Mtume. Sasa mwanadamu huyu baada ya kiumbe yule kumpa taarifa hiyo, mtu mwovu, watakuja Munkar wa Nakir, malaika wawili wa Allah ambao wamepewa wadhifa wa kumtia adabu mwanadamu. Ikiwa atajibu, atajibu vitofauti na majibu sahihi. Watakuja malaika hao wawili. Malaika mmoja kazi yake ni kuuliza, na malaika mwingine ameshika nyundo kwenye mkono wake. Nyundo hiyo ni nzito kiasi kwamba lau tutakusanyika binadamu wa mwanzo na wa mwisho, wafu na wazima, tulinyague nyundo hilo, hatuwezi kulibandua pale itakapokuwa lipo. Yaani kuanzia Adam mpaka watu wa mwisho tukusanyike wote, tena wafu na wazima, tubebe hilo nyundo, hatuwezi. Sasa malaika huyu amelishika kwenye bega lake, na huyu mwingine anakuuliza maswali. Akikutazama macho yake yanatoa miale kama mwanga wa radi. Unajua kama mawingu yametanda, radi inapiga che, yale miale ile. Sasa macho yake yanatoka namna hiyo, yanatoa miale kama mwanga wa radi. Na akikuuliza sauti yake, yani sauti yake ni kali kama mgurumo wa radi. Nasikia mgurumo wa radi, yani namna hiyo. Atakuuliza ma rabbuk, mola wako nani? Kama wewe ulikuwa muovu, wallahi huwezi kujibu. Hata kama ulikuwa Muislamu huwezi kujibu, kwa sababu ulikuwa muovu duniani, hukumjua Allah duniani, uliishi maisha yako unavyotaka mwenyewe, hukutaka kufuata alivyoelekeza Mtume, utashindwa kujibu. Na ukishindwa kujibu, yule malaika wa kushoto atakupiga nyundo. Nyundo hilo litakupiga kama ni kichwani, utapigwa, utazama, utazama mpaka kwenye ardhi ya saba. Yaani unapigwa nyundo pa, unadumbukia ardhi ya kwanza hiyo ambayo umesikiwa kwanza, unaimaliza. Unadumbukia ardhi ya pili, unaimaliza. Ardhi ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Ukifika huko unarejeshwa tena, unaulizwa madinu, dini yako ipi? Wewe ulikuwa muovu, hujui, unajibu, unapigwa tena, na maswali ni matano. Sasa wewe kwa kuwa unaishi duniani hutaki kufuata maamrisho ya Allah, jiandae na adhabu za kabrini. Hapa ni kaburini na sio jehanamu, bado hujafufuka bado, na hujui utaishi muda gani kwa adhabu hizo. Ila kama ulikuwa mja mwema, wale malaika watapokuja kuuliza, akikuuliza ma rabbuk, nani mola wako? Kama kweli ulikuwa mja mwema ukamjua mola wako na wewe ukafanya ibada kweli, na Allah akakupasisha miongoni mwa maswalihin, Utajibu Allahu Rabbi, Mola wangu Allah. Ukijibu tu unasikia sauti kaburini, sadaqa abdi, mja wangu anasema kweli, mtandikieni matandiko mazuri, mstarehesheni. Aliishi duniani kwa kunifahamu, ameingia kaburini ananifahamu. Yule mtandikieni matandiko ambayo siku akija kwangu kwenye hukumu yangu apite kwenye matandiko hayo. Unatandikiwa matandiko mazuri kaburini kwako, yaani kuna kinjia unakiona, alafu unapigiwa sijui kapeti, sijui utawekewa tiles, sijui utawekewa simenti, vyovyote vile, lakini kwa Allah kuna mazuri. Kama ni carpet hujawahi kuiona nzuri, inavutia, ukikanyaga yani kana kwamba inakupump kidogo namna hii. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ukiulizwa swali lazima utajibu, kwa sababu wewe ulikuwa mja mwema. Kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Nina maswali mawili nikuulize, alafu tuingie katika dua. Ya ukhti alkarima, ewe dada yangu kipenzi, wa ya akhi alaziz, ewe kaka yangu kipenzi, madha adad lisafarika tawil, umejiandaa vipi na safari yako hii ndefu? Kaifa adad, yani ni mtindo upi, umejiandaa vipi na safari hii ndefu? Madha adadta lisafarika tawil, umejiandaa vipi na safari hii ndefu? Hina tadkhulu alqabru, pindi utakapoingizwa kaburini, umejiandaa vipi? Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada, umauti utakufikeni hata kama mtajificha kwenye mapango yaliyo madhubuti. Umauti utakufika. Umejipanga vipi? Umejiandaa vipi? Acha madhambi, acha madhambi, acha wanga, acha uchawi, acha umbea, acha uzinifu, acha wizi, acha tabia chafu ambazo Allah hazitaki. Na tumuombe Allah atujalie mwisho mwema.
Amin.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mola wenu, wakulu kaulan sadida, nazungumzeni maneno mazuri, tumieni ndimi zenu katika kuzungumza maneno mazuri, kwa sababu inna Allaha khabirun bima yasnaun, kila mnachokifanya, kila mnachokizungumza, kila mnachokifikiria, kila mnachokiwaza, kila mnachokipanga, Allah ana habari nacho. Hamna kinachompita Allah. Hivyo basi, kaa ukijua pumzi ulizopewa na Allah, kuna swali la kwanza katika uwanja wa mahakama siku ya Kiyama. Swali la kwanza, wa fi sualain, kuna maswali mawili ambayo maswali hayo mawili yanahusiana na pumzi yako. Utaulizwa kuhusu pumzi yako, ulikuwa ukifanya nini wakati dukhul wa wakati alkhuruj, wakati unavuta pumzi ulizungumza nini, na wakati unatoa pumzi ulizungumza nini? Sasa wewe jipime, pumzi yako unaitoa, na unapotoa pumzi unafanya nini? Unapovuta pumzi unafanya nini? Allah tuhifadhi.
Amin.
Ndugu zangu katika imani, kwa sasa ni muda wetu wa kuingia katika dua. Nadhani mmekuja na maji, sio? Akina mama mlioko huku, hebu sogeni kidogo kama nafasi inaruhusu. Walioko huko kibarazani, sogeni huku. Tuseme la ilaha illa Allah. Leo tunakwenda kufanya dua, na hii dua ni nzito mno. Biidhnillahi karim, inakwenda kubadilisha mambo yetu, kwa sababu Allah keshatuahidi, na bila shaka nyote mmekuja na maji, eh? Nyote mmekuja na nini? Na maji.